Makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya wazazi ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa, Mheshimiwa katibu wa wazazi mkoa, mwenyekiti wa wazazi wilaya, mlezi wetu wa jumuiya zetu zote tatu, katibu wa CCM wilaya, wajumbe wa kamati tekelezaji za jumuiya zote, waheshimiwa wenye viti na makatibu, waheshimiwa madiwani wakubwa wetu, viongozi wote wastaafu mliomo humu, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima kubwa, naomba na mimi nichukue dakika tatu hapa. Leo tumekuja kukumbushana, lakini bahati iliyoje leo nimefilisiwa. Nilikuwa nazungumza na kakaangu wa organization, tusaidiane majukumu katika hili, ili kuzungumza kwa uchache na watu wapate kurejea, tuendelee na mambo yetu mengine. Nilitegemea kwamba moja la kulizungumza hapa nizungumzie suala la uchaguzi wa chama na jumuiya zake zote, alafu nizungumze na jambo jingine lililo mbele yetu, uchaguzi wa chama na jumuiya zetu uko ndani ya kipindi hiki kuanzia mwezi huu wa kesho Aprili, na uhakika hivi sasa vifaa tayari vimesha au vinaendelea kusambazwa huko vijijini. Sasa sijui kwa Zanzibar huku bara kukoje, mwenyekiti, ikoje hali hiyo? Vifaa vinasambazwa, visambazwa? Vinasambazwa, eh? Haya, wenye viti na makatibu mpo? Kama havisambazi tuambieni, wasiwe wanasema tu hapa, kwa sababu kazi hiyo tayari tumeshaiandaa ifanyike mapema. Mwezi wa 4 tunaanza na biashara hiyo. Sasa hili nalisisitiza kama walivyosisitiza wenzangu, uchaguzi huu ni wetu sote, hauna mwenyewe. Uchaguzi wa chama na jumuiya zake hauna wenyewe, wenyewe ni sisi tuliomo humu ndani na wenzetu walioko nje ambao wako nyuma yetu hawapo katika wakati huu. Fomu zinaruhusika kutolewa wakati filimbi itakapoanza. Usitoe fomu sasa hivi, wakati ukifika filimbi italia, itapulizwa. Na tunaomba wenye viti na makatibu, fomu hizi wakati utakapofika zitolewe, na zisitolewe kwa watu wa upendeleo, zitoleni kwa watu wote, wanachama wetu wa chama na jumuiya. Hayo tumeshapitisha sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ziende huko vijijini. Zina utaratibu gani mtaelezwa baadaye. Kama watu watachukua kwa pesa, watarejesha kwa pesa, hayo yatajulikana baadaye, si muda mrefu. Idara itatoa taratibu zake, lakini wakati utakapofika, sote tunaomba tuchukue fomu tuzitendee haki kama alivyoeleza Mama Gamba. Na nielewa jamani, nazungumza Kiunguja na hapa Pwani. Pwani na Unguja tunaelewana kidogo. Hapo vipi? Wakati utakapowadia tuchukueni fomu. Makatibu wa wilaya, makatibu wa matawi, fomu zikifika zipelekeni kwao, kwa wanachama wetu, wachukue, wajaze, warejeshe. Vikao vitawajadili, sio kazi yenu nyie kuchuja. Nyinyi mtajadili, vitaenda kwa ngazi husika mpaka itakapofikia hapa, ndio basi. Tuachieni sie na sie tutatia baraka zetu, ili mradi kila mwenye haki afanyiwe haki. Tumeelewana jamani? Na naomba kwa mkoa huu wa Pwani, ni watu ambao mnaenda sifa, hamvurugi mambo.
Mkoa huu unaeleweka. Mkoa huu mie mwenyeji huu nauelewa sana. Mkoa huu alikabidhiwa Mama Samia, msije mkamtia aibu. Kweli si kweli? Mtakuja fanya jambo zito na baya kabisa kama mtakuja kufanya vingine, mama akahamaki. Na mama akihamaki mbele ya mtoto hatari. CCM oye! Kwa hivyo ukifika wakati, chukueni fomu, jaza fomu kwa tarehe utakaoelekezwa, zirejeshe katika sehemu uliohusika, baadaye vikao vitakuchuja. Hasa kina mama, chukueni fomu. Huu mwaka wenu, huu mwaka wenu. Mkisema sisi tusiende, hatwendi, yatabakia tena yale mambo yenu ya ujike ujike. Lakini mkisema huyu mwenzetu aende, ataenda. Tushaona mifano. Mwenyekiti wa Simiyu alihangaika we, kuna vijana dume kule, wengine wakajifanya na maziwa, lakini tupu kachukua mama. Sasa nakuombeni, fanyeni hivyo, iwe ni mfano mkoa wa Pwani anapotoka mama. Sasa hivi mama hana mkoa, yeye mikoa yake ni yote. Ndivyo sivyo jamani? Na wale wa jumuiya, jazeni nafasi zote. Wasomi, jazeni nafasi zenu zipo. Chama cha Mapinduzi hakikatai wasomi. Hatukatai wasomi sisi. Ufate maadili yetu kwanza. Kifate chama chetu kinatuelekeza nini. Wazee wangu, nikikamata hii mimi naweza kuzungumza mpaka asubuhi hii. Maana mie fani yangu nitakwambia ni baadaye mie ni nani. Moja hiyo, uchaguzi wa chama na jumuiya zake. Pili, naomba hapa mnisikilize kwa umakini. Tunatoka Kibaha vijijini, sasa hivi tuko hapa Kibaha mjini. Mji ni mji, mji una mambo na vijambo. Kweli sivyo? Mji una majambo na vijambo. Mwaka huu tutakabiliwa na sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi inakuja kwa Tanzania kila baada ya miaka 10. 2012 tulifanya zoezi hili, tukajulikana idadi yetu. Sasa baada ya miaka 10 kutoka 2012 mpaka mwaka gani? 2022 mwezi wa Agosti, tarehe haijatangazwa, itatangazwa kupitia katika vyombo mbalimbali. Timu imeshaandaliwa, wataalamu tayari, dodoso tayari na majaribio tayari, na uhakika katika mkoa huu wa Pwani, wilaya hii ya Kibaha mjini, lazima kutakuwa kuna sehemu moja ilifanywa zoezi la kuhesabiwa. Kweli si kweli? Kama haijafanyika niambieni.
Ilifanyika.
Imefanyika eh? Kwako?
Kwangu mimi.
Asante, asante. Matokeo yalikuwa mazuri mno, hongereni sana. Na Zanzibar imefanyika kila sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunakumbushwa kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi lina umuhimu wake. Moja ni kupanga maendeleo endelevu. Nani atahesabiwa siku hiyo? Watanzania wote na wageni watakaolala siku hiyo ya sensa hapa. Kama kalala Kibaha hapa, kalala kwa mwanangu Judi, lakini yuko katika wilaya hii, atahesabiwa. Hata kama mgeni, sio kasema nyumba yangu kuna wageni mle hawastahili kuhesabiwa, wanahesabiwa. Kwa nini tunahesabiwa? Tunataka serikali haiwezi kupanga lake lolote la kimaendeleo kama haijui takwimu ya wanachama wake na wananchi wake. Hospitali itajengwa nzuri ya kisasa, kama ni ndogo tu kwa sababu ya idadi ya watu.
Maendeleo yanakuja kwa watu idadi. Maendeleo makubwa hayapelekwi kwenye watu waliokuwa kidocho, lazima iende kwenye watu waliokuwa wengi. Kwa hivyo, wazee wangu, wahisani wetu, wazazi wenzetu, tafadhalini tuwe tayari kujitokeza katika zoezi la kuhesabiwa mwaka huu mwezi wa 8 tarehe itakapofika. Yote haya yanatakiwa yasimamiwe na nani? Sisi. Serikali inatizama sie watu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Serikali inatukodolea macho sisi. Serikali haina watu. Watu wako wapi? Kwenye chama bwana. Na ndio maana leo viongozi mpo hapa. Na sisi dozi yetu lazima ijerejewe. Na kuombeni sana, tusije tukavunjika moyo. Tusimamieni kama desturi yetu, hasa wanajumuiya wazazi, hasa UVCCM, hasa UWT. Sisi ndio tuliokuwa tuna umma huko nje. Chama chetu kinatupa agizo tu, kinatuagiza sisi jumuiya zetu tatu tufanikishe zoezi hili. Hakuna sensa, hakuna sio nini. Na kwa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake shughulikieni hilo mpaka ufanisi unapatikana. Kweli si kweli? Tukichagua rais au tukichagua wabunge, jumuiya hizi tatu zinakuwa kifua mbele, ndio ndipo tunapata ushindi. Kwa hivyo jamani, tufanyeni kazi hiyo. Na kuombeni sana kwa heshima na taadhima kubwa. Na nimesimama hapa, jina langu mimi naitwa Sulayman Juma Kimea, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, nafasi 5 za Tanzania, 3 zinatoka upande wa pili wa Muungano, 2 zinatoka upande wa pili wa Muungano. Mnaelewa muelewe? Nafasi 5, jumuiya wazazi 5, UWT 5, vijana 5. Chama kina taratibu zake. Kuna waneki wa mikoa, kuna waneki wa kapu, kuna waneki wanaoingia kwa nafasi zao. CCM oye! Wazee wangu, kama hiyo haitoshi, Sulayman Juma Kimea huyu si mgeni kwenu ndani ya masikio. Mie nilikuwa mtangazaji wa Sauti ya Tanzania Zanzibar, wengi mlikuwa mnanisikiliza kabla ya TBC. Wakati huo Radio Tanzania na Sauti ya Tanzania, redio hizi tu Tanzania nzima. Mwaka 1997 heshima niliyopewa na nchi hii, nikakimbiza mwenge wa uhuru kiongozi mwaka huo 97. Bado mimi sijui jamani Kibaha. Na mapenzi yaliyopo ndani ya mkoa huu, mie na mapenzi zaidi ndani ya mikoa yote 32, mkoa huu na mapenzi nayo zaidi. Na huyu ndio sababu na chimbuko la Mama Gama. Hawafanyi chochote hao, lazima wanialike na mimi. Nayo sababu mimi ya kukujueni na kupeni hongereni sana. Mmetupokea vizuri, hongereni sana, na sisi tuko pamoja nanyi, na wala msiwe na wasiwasi. Tumecancel safari nyingine zote, lakini tunasema lazima tuje tujumuike nanyi. CCM oye!